Eh, uko wapi? Sasa sikia. Njoo hapa kwa Seta kwenye huu mti mkubwa, njoo fanya haraka. Wewe nimekwambia fanya haraka, nataka unipeleke Dar es Salaam kwa gharama yoyote, fanya haraka. Aya, haraka aya, mimi nakusubiri wewe. Aya, poa basi. Chapo basi. Eh.
Kaka vipi?
Ah, poa vipi?
Wewe mbona hivyo? Kuna nini?
Umeona demu huko?
Nimemwona anaelekea baba kwenda mjini.
Yule mume kanibia hela zote rafiki yangu.
Kaiba?
Ndio toto kamfuata mwanangu.
Jambo la kumfuata sio kweli. Maana lo pikipiki linaenda mwendo mkubwa sana. Sasa hapa ngoja tuwapige maaskari ili waweze kuwadhibiti njiani.
Fanya hivyo. Fanya hivyo mwanangu.
Na Ayubu, kitu gani tena? Ah. Kama mafuta alikuwa hamna sungeka kabisa ndugu yangu. Mambo gani tunafanyiana? Wewe unajua mimi nimekirukisha kitu gani huko?
Mimi uko sharibu mwenzio hapa wenyewe muda wote kinanuka, unaelewa? Alafu mpaka saizi unafanya kitu gani rafiki yangu?
Mbona kidogo?
Poleni, kaenda kuelewa. Nye, vipi? Niachieni bwana. Fanya hapo huyo.
Kwani shida nini? Mbona sielewi? Eh?
Mimi mwenyewe sielewi.
Chautamu. Mbona sikuelewi shida nini? Pili kwanza.
Pande. Hili na huyu mimi kabisa huyu.
Ah.
Changamka.
Hapana, mbona bila sababu? Wewe. Bwana tunakuwa na alama za kuoneana.
Nyuka.
Kwani shida nini? Mbona sio ndio makosa wote?
Apata haraka.
Awasha pikipiki hapa, panda tuondoke.
Pikipiki mbovu bwana, mimi ningekuwa pikipiki ndio ningelikuta.
Endesha hivyo hivyo.
Apanda kule yote taifuata.
Kwani shida nini? Mbona sio kunipa majibu yote? Sasa mbona sikuelewi unanichanganya?
Panda kule taifuata.
Wote leo bwana, niache bwana.
Wacha utamu, mbona unataka kunivuruga nipa matatizo mengine, mimi tuna familia zangu bwana. Ah.
Hiyo tutaifuata.
Kwa kiasi cha pesa ambacho hawa watuhumiwa wameiba, mimi siwezi kukiamua. Kwa naomba wapelekeni kituo cha mbele. Mheshimiwa, ambatana nao wahalifu.
Ah, sawa.
Mjomba tafadhali, naomba nisaidie.
Hapana Chautamu, wewe usikii. Nenda kajifundishe kwanza.
Mjomba hapana, usifanye hivyo.
Ukirudi utapata adabu.
Mjomba. Mjomba tafadhali.
Nenda kajifundishe.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Habari.
Salama kwema.
Niko poa.
Umekuja kuleta talaka yangu?
Hapana shemeji. Sina maana hiyo.
Kimekuleta nini?
Kwa nini umeshindwa kuwa na mshtuko? Muda mrefu hivi mimi sijafika hapa. Inaonekana mimi moyo sina kuja kuelezea chochote. Kuna mengi sana ambayo yanitokea nyuma baada ya kuondoka kwako. Kuna makubwa sana yaliyotokea. Na hata hivi unavyoniona hapa.
Hayo makubwa yako hayo, sikiliza. Hayo makubwa yako yaliyotokea huko nyuma mimi hayanihusu. Kwa sababu maisha yako binafsi. Mimi nipo zangu nyumbani. Nishangae nini? Kuja hapo mimi nishangae kwani wewe umekuwa mzimu au sikujui? Na kuuliza, umeniletea talaka yangu?
Hapana, ni story sana. Yaani ni story ndefu sana. Kwa sababu toka ile siku ya tukio kuondoka kwako nyumbani, siku ya pili yake mimi nilipata na tatizo. Na hata hivi unavyoniona hapa ndio kwanza natoka jela hatua ya kwanza kufika mimi. Kama unavyofahamu kuhusu mimi na Chautamu.
Safari zote anazokwenda yeye mimi lazima nihusike. Kwa hiyo kuna siku nilimpeleka guest, alivyotoka kule kaondoka na mizigo ya watu mimi bila kujua. Hatimaye tulikuja kukamatwa na polisi, nikaonekana mimi miongoni mwa hilo tukio. Kwa hiyo tulichukuliwa moja kwa moja tukafikishwa jela.
Lakini Ayubu, nilikwambia kocha Utamu sio mtu mzuri. Sasa unaona ulivyokondeana na mtoto wa watu. Pole.
Sawa, nimepoleka, ila sio la kwanza sana kwa sababu kama unavyojua zari mitihani imepita. Mimi naomba tugange yajayo.
Na hilo pikipiki liko wapi?
Pikipiki kwa kweli toka siku ile tulivyoingizwa ndani mpaka leo sijapata maagizo yoyote. Na kwa sababu nilivyotoka tu nilikabidhiwa nguo zangu kuvaa, nikaona cha msingi ngoja nifike nije kuangalia familia yangu, afu mengine yatafuata taratibu taratibu.
Haya, poa.
Sawa.
Kwa hiyo
Sina kingine, ndio maana nikaona tu moja kwa moja nifike.
karibu, nimekusamehe.
Nashukuru sana.
Na kwanza subiri kwanza. Sihitaji kazi ya bodaboda sasa hivi.
Na sidhani kama pikipiki itakuwepo tena.
Hivyo eh? Kwa sasa hivi mwendo wa shamba, kulima, kula, kulala.
Haina shida.
Poa, nimekusamehe. Ndio nyumbani. Mama akija atamaliza.
Anko, muda mrefu sana umepita, zaidi ya miezi 6.
Mm.
Umekuwa mpweke sana. Simuoni Chautamu anko.
Kweli kabisa, hata mimi roho yangu inaniuma. Nyumba imekuwa peka. Umeona bwana? Yaani japo alikopo akili zake anazijua mwenyewe, lakini kuna baadhi ya vitu kwa ananisaidia. Umeona bwana? Yaani sasa hivi kama ningekuwa na uwezo ningeenda kumtoa.
Pole sana mjomba. Najua ni kipindi kigumu unachopitia. Na sio wewe tu, hata mimi, kwa sababu mimi ndio chaguo la moyo wangu.
Naam.
Nampenda sana. Si Chautamu mjomba?
Ni yeye.
Mjomba. Mjomba.
Sala.
Mjomba, nisamehe. Nisamehe mjomba.
Sala. Hata wewe ulivyokamatwa kulipofungwa, mimi roho yangu ilikuwa inaniuma.
Mjomba, ujana tu uliniponza mimi. Nilisahau kila kitu na maadili yote nilolelewa. Naomba nisamehe mjomba wangu, mimi sitarudia tena.
Nishakusamee. Roho yangu iko mweupe, roho iko nyeupe kabisa Sala.
Asante mjomba. Kambona. Kambona, tafadhali nisamehe. Nisamehe Kambona, najua nimekukosea sana, nimekufanya umejihisi vibaya mbele za watu Kambona. Tafadhali nahitaji msamaha wako.
Chautamu, nishakusamehe.
Kweli Kambona.
Kweli kabisa, nishakusamehe. Usilie.
Kambona kweli.
Usilie, mimi nimekusamehe.
Kweli.
Ukilia utaniliza na mimi pia. Mimi nimeshakusamehe. Nakupenda sana.
Asante Kambona.
Usilie, ukilia utaniliza na mimi.
Asante Kambona.
Nakupenda sana.
Nakupenda